Wa serikali tunafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, na rais wa nchi ni mmoja tu, Mama Samia, hakuna rais mwingine. Nataka niwaambie kwamba uchaguzi uliisha mwaka jana, uchaguzi mwingine utakuja 2025. Kwa sasa ni kuchapa kazi na kauli mbiu kazi kazi. Nataka nirudie hapo kwamba uchaguzi sisi tulimaliza mwaka jana, uchaguzi mkuu. Uchaguzi wa serikali za mitaa utakuja 24, uchaguzi mkuu ni 25. Kwa sasa kazi fanyeje? Kazi fanyeje? Wale wengine msiwasikilize, wale wengine msiwasikilize. Mirusi mingi inapoteza mbwa. Ukiwa unaenda kuhemea, unaenda kuwinda, alafu mkono watu wengi, kila mtu mbwa atashindwa pa kuelekea, anakosa target. Chama cha Mapinduzi kimepewa ridhaa ya miaka 5. Baada ya miaka 5 tutaulizwa, na ndio maana nimekuja hapa ili kabla muda haujaenda tuanze kutoa majibu kwa changamoto zenu, ili miaka 5 ijayo tuwe na uhakika wa kushinda diwani hapa, mwenyekiti wa kijiji hapa, wenyeviti wa vitongoji hapa, mbunge hapa, na rais apate kura za kutosha. Sasa wale wengine hawana ajenda kabisa. Sasa mtu ambaye hajaoa, hana familia, nani anamdai matumizi? Si muhuni tu. Wewe usihangaike na wahuni. Yaani huyo mtu hana majukumu, hana wajibu, hana mtoto, hana mke, hata mchumba hana. Kwa haombwi matumizi. Wewe msihangaike nao. Mimi nimekuja hapa sababu jimbo na Tabasamu tulikuwa naye. Huyo alikuwa Chadema na mimi nilikuwa Chadema. Kwani ni uongo? Kwa hiyo kuna watu wanafanya chokochoko hapa, wanawadanganya wananchi. Chama cha siasa chochote duniani ni kupambana kukwamisha serikali madarakani ili wapate fursa ya kuingia. Sasa hiyo nafasi ya kutukwamisha haipo. Tulikuwepo, sasa tupo hapa, tutakaba mpaka penalty. Na huo ndio kweli, tutakaba hapa mpaka penalty. Mimi nawasikiza sikiza kusema jamaa hawa wanatulazimisha tuanze shughuli zetu za zamani na wanazijua vizuri sana. Uongo Tabasamu? Hapa ni kazi iendelee. Sasa baada ya miaka 5 kila chama kitakuja kwenye mikutano kama hii, kila mtu ataulizwa ulisema nini na umefanya nini. Kila mbuzi atakula urefu kambani. Sasa watu wa CCM na viongozi wa serikali, hakuna kusikiliza porojo za mtaani. Wale wanapiga kelele, mpoteze malengo ili msifanye kazi ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ndio mkataba wa wananchi. Baada ya uchaguzi, diwani wa hapa lazima useme uliahidi nini, umetekeleza nini. Mheshimiwa Tabasamu lazima useme uliahidi nini, umetekeleza nini. Wale hawana cha kuulizwa, wakioja mimi hamkunichagua, kwa hiyo sikuwa na nafasi ya kutekeleza. Usiwasikilize. Mheshimiwa DC, maelekezo ya serikali na mmeambiwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, mmeambiwa na Mheshimiwa Rais, maagizo ni kutekeleza kwa kasi kubwa ahadi za ilani ya uchaguzi ya 2020. Ndio ajenda. Kwa watu wa kuwasikiliza ni wananchi wenye changamoto. Hao wanataka katiba, waendelee mambo ya katiba kwenye mitandao, wataendelea tu. Wafanye kazi hiyo. Hapo ukija hapa ndio na majibu ya bei ya pamba. Ukija hapa leta majibu ya barabara. Ukija hapa leta huduma ya afya. Ukija hapa watoto wasikae chini. Ukija hapa mikopo kwa kina mama, vijana na walemavu. Ukija hapa haki inatendeka, amani na usalama. Hiyo ndio ajenda. Mengine hayapo kwenye maelekezo ya serikali. Na usitateni, kwa sababu ajenda iliyopo ni kwamba tupoteze mwelekeo, tuanze kujadili vitu ambavyo hatuna. Kila mtu anajua alienda kwenye uchaguzi, walioshindwa walishindwa, walioshinda walishinda. Tunao wajibu wa kusimamia ahadi kwa wananchi wetu, na hiyo ndio kubwa kwa Tanzania. Hapa kwa wananchi hapa, hata katiba hiyo, nani anataka katiba mpya? Yaani tuchukue fedha, nyie watoto wanakaa chini hapo, mnataka feri, kivuko karibia bilioni 2-3 hivi tulete. Kwa hiyo tusijenge kivuko au tulete katiba, maana ni pesa hiyo. Watu walipwe, wazunguke, wazurure, wafanye mikutano ya hadhara, walipie gesti, wale wanywe, alafu nyie mkose feri.
Niwaambie vijana, akina mama na wazee, hakuna serikali ambayo itakuja nchi hii na haipo duniani na waliojaribu hawakuweza, ambaye atakwambia hapa, mimi unga nitaleta nyumbani kwako, nyumbani kwako nitakuletea sabuni, nitakuletea nguo. Haipo, haipo hiyo serikali. Lazima kila mwananchi, kwa sababu tunayo amani, tuna serikali, tunayo rasilimali za nchi hii, tunasimamia vizuri. Kila mtu kwa nafasi yake atumie fursa ya kujipelekea maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Wako watu, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, unatakiwa chama cha siasa baada ya kupata asilimia fulani unapata ruzuku ya serikali, kodi yetu sisi. Wale wenzetu wamekataa pesa hiyo ya ruzuku, lakini wamekataa pesa ya halali ambayo tunaijua. Unakuta leo wapo Mwanza, wako Sengerema, wanakula, wanakunywa, wana magari mapya, wana vyombo vya muziki, wanazurura. Nani anawalipa? Yaani kuna mtu umeupo kwake anakuambia pesa halali hii hapa ameacha mezani, lakini anazunguka. Tunajiuliza nani anawalipa? Wako vijana wametoka Tarime, unakuta wako Mbeya, wako Sengerema, wako kila mahali, wanaenda kwa miguu, wanaenda kwa miguu, wanalala nje, hawali, hawanywi, hawavai, hawana familia. Nani anawalipa? Hizo pesa zinatoka wapi? Zinaingia mlango upi? Kuna ajenda gani hapo? Umekataa pesa ambayo ipo hadharani hivi kwamba baada ya uchaguzi umepata asilimia fulani, chama cha siasa kifanye biashara, unapata ruzuku. Umesema sitaki, lakini umezunguka mikoa almost yote, karibu mikoa 20, na wanalala hoteli kubwa kubwa, wanakodi kumbi za mikutano. Sisi tunazungumza hapa namna watoto wetu watapata chakula, namna vijana watakavyosoma, namna ambavyo vijana watapata mikopo ya elimu ya juu, wapata degree na elimu ya juu waende, namna ambavyo vijana kina mama na watoto watatibiwa, namna ambavyo watapata barabara ya lami ya changarawe, namna ambavyo watapata feri. Hizo sio ajenda zao. Ndio maana nasema uchaguzi umeisha, uchaguzi mwingine 2025. Lazima sisi watu wa serikali, watu wa CCM na wananchi wazalendo, huo unaona hilo. Hata mtaani tu ukiona kuna kijana anachomekea tu mkanda nje, anavaa kaunda suti, kavaa jinsi, anabadilisha nguo, anakula kuku, anakaa viti virefu, alafu shamba hana, duka hana, nyumba anaezua kila siku anajenga. Hapo kuna shida. Huyu anapaswa kuhojiwa.